إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأخيار، فإن أصدق الكلام كلام الله جل جلاله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama jama'na fi hadha almasjid almubarak wa ma'a hadhihi alwujuha at-tayyibata almushriqata an-nayyira, tibtum ayuha al-akhyar wa taba mamshakum wa mas'akum wa tabawwa'tum min aljannati manzila. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama gisi ametukusanya ndani ya nyumba yake, atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo, ndugu zangu wa Kiislamu. Man hum khairun nasi inda Allah au ila Allah, ni watu gani bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala? Ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewajalia kuwa bora zaidi ya wengine katika hii dunia na kesho akhira biidhnillahi jalla wa ala? Unajiuliza nafsi yako, huwa takuwa miongoni mwa hawa watu ambao watakuwa bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia na kesho akhira? Njooni tumsikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, as-sadiqul masduq alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tumsikilize kiumbe bora ambaye alikayetembea juu ya ardhi hii, ambaye hazungumzi maneno ambayo ni ya porojo, isipokuwa anayazungumza maneno ambayo ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man salaka hadha at-tariq faqad naja, atakayefuata njia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama atakuwa mwenye kufaulu biidhnillahi jalla wa ala katika dunia yake na akhira yake biidhnillahi jalla wa ala. Ni watu gani bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ambao Mwenyezi Mungu aliwaumba? Mtume wetu Muhammadin. Sasa sahaba mmoja anamjia, anamuuliza ya Rasulullah, anamuuliza alayhi salatu wassalam, ni watu gani bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia na kesho akhira biidhnillahi jalla wa ala? Mtume alipewa kipaji ambacho cha kuzungumza maneno machache yenye kuwa na maana pana biidhnillahi jalla wa ala. Ni kipaji ambacho alipewa yeye peke yake alayhi salatu wassalam, wala hamna mtume mwingine ambaye alipewa kipaji hichi cha kuzungumza machache yenye kuwa na maana pana biidhnillahi jalla wa ala. Laqad utiya jawami alkalim, anazungumza machache yenye kuwa na maana pana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama Anamjibu sahaba ule na akinijibu mimi na wewe biidhnillahi jalla wa ala, khairun nasi anfa'uhum linnas, watu bora ambao Mwenyezi Mungu aliwainua katika hii dunia na kesho akhera biidhnillahi jalla wa ala, watu bora ambao wamechaguliwa na Allah, anfa'uhum linnas, ni watu ambao wenye kuwa na manufaa na watu wenzao, wenye kuwa na manufaa na binadamu wenzao, wenye kuwa na manufaa na wandugu zao Waislamu, wenye kuwa na manufaa na jamii yao, wenye kuwa na manufaa na watu en generale. Muislamu, Muyahudi, kafiri, asiokuwa Katolike, wewe una manufaa na watu wewe? Wala wewe ni peke yako, wewe na familia yako, wewe peke yako, peke yako, wengine wafie mbali. Khairu nnasi anfa'uhum linnas, watu bora ni wale ambao wenye kuyafanya mema, wenye kuwanufaisha binadamu wenzao, wenye kuwanufaisha wa ndugu zao, watu wako wa karibu, wa dada zako, shangazi zako, jamaa zako, jamii yako, watu wako, sehemu ambapo unapaishi, watu wana manufaa na wewe, au unaongeza ni idadi. Ubinafsi umetujaa. Alayhi salatu wassalam alitambua pana baadhi ya watu watakuwa wabinafsi ni wenyewe peke yao, wengine wafe, wengine potelea mbali. We haujawa miongoni mwa watu bora, we ni mtu wa kawaida tu, we ni Muislamu wa kawaida. Na wala usidhani ya kwamba hizi sala zako, sala zetu za ujanja ujanja peke yake zitatosha. Alayhi salatu wassalam anatuambia yule mwenye kuwa na manufaa na watu na binadamu wenzake na Waislamu, huyo ndio mtu bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala katika hii dunia mpaka kesho akhera. Mali zako, uwezo ambao Mwenyezi Mungu ameukupa unawanufaisha watu. Elimu ambayo Mwenyezi Mungu amekuruzuku inawanufaisha watu. Cheo ambao Mwenyezi Mungu amekupa leo, anakuazima cheo unakuwa nyakubwa wa cheo chako kinawanufaisha watu. Masomo yako, diplome zako, connaissance zako ambazo unazo zinawanufaisha watu. Leo ndugu yako Muislamu anahitajia jambo lidogo tu kidogo ambalo wewe unaweza ukamsaidia ndani yake, unabana, atakufia huko, atakoma. Unanufaika nini wewe? Kama sio roho mbaya zimetujaa, kama sio Uislamu mdogo umetujaa. Wewe una connaissance, una uwezo wa kumsaidia mtu bila wala hata kupunguzia kitu. Cheo ambacho Mwenyezi Mungu amekupa leo, Mwenyezi Mungu anawazima baadhi ya ndugu zetu Waislamu, anamwazima cheo kidogo ndani ya serikali, baada ya kutumia cheo chake kwa kuwanufaisha binadamu, kuwanufaisha ndugu zake. Huyo huyo Muislamu ambaye unajivunia ni ndugu yako, wallahi ndio anakukandamiza ufie. Huyo ndugu yako ambaye unajua yuko pale mbele, huenda yeye bismillah tabaraka rahman, huyo ndio adui wako wa kwanza kukandamiza ufie. Mali Waislamu Mwenyezi Mungu amekupa. Waislamu leo tumeruzukiwa uwezo wa mali. Mali za Waislamu zina kazi gani? Mwenyezi Mungu amekuruzuku uwezo, patro, bosi Muislamu, hii mali yako na ndugu zako ambao mmezaliwa nao wanavaa yebo yebo mpaka zinachanika, wanataka kufia heko. Alafu wewe una vime tu una mali, wewe huna kitu wewe. Wewe ni maskini wa roho, wewe ni mtihani katika jamii. Utaulizwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala uwezo ambao ulipewa. Shangazi yako angaliki analala mumrago, mama yako mdogo angaliki anakula nala sio hana, alafu wewe unavimba unasema mimi nina mali mali mali. Una mali gani wewe? Isipokuwa ni mtihani, utaulizwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Una uwezo zaidi ya miaka 20, wa ndugu zako wote wako taabani, wote wako taabani, jamaa zako wa karibu wote, hata kuwauzia TV unavimba na ligala unabadilisha, Na yaani unabadilika, unakwambia wale Waswahili wale, hasbunallahu wa ni'mal wakil, la hawla wala quwwata illa billah. Mambo ya jamii ambayo ni jamii yako, una mawe, una hela, boss, unasifika boss, boss. Mambo ya jamii uko wapi? Mambo ya jamii yako, maendeleo ya jamii yako uko wapi? Mali ziko wapi? Tunaziona ni mastati, tunaziona. Uende na wewe mwenyewe unajifanyia ubakhili, wewe mwenyewe unapauka. Ikiwa hii mali haikunufaisha wewe mwenyewe, kwanza uweze kutakata unone, hauwezi kuwanufaisha na wengine. Wewe una roho mbaya, ni asilia ya roho mbaya. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matajiri wetu wa Kiislamu ambao watu wanavimba leo, Mwenyezi Mungu wengi wao Mwenyezi Mungu amewadidimiza, wako vibaya. Wale ambao tunawaona wa maajabu ni wangapi? Ni wangapi leo Waislamu? Na hao wadogo ambao katika mambo ya Kiislamu, mambo ya kuendesha jamii, hela zao hazionekani. Mtu anakuja na 100,000 eti zakatul mal, eti sadaka mwezi Ramadhani, anawagawa tu 200 200 100 100, eti ni patro, eti ni boss. Wallahi wewe unastahili kuitwa bosi mayai. Wewe ni boss ko, wala hauko boss. Tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufungulia, wewe huna akili kwa zidi wengine. Pana watu ni wateknisie katika huyu umma, lakini Mwenyezi Mungu amekuchagua akakuinua. Jitahidi biidhnillahi jalla wa ala, hizi neema ambazo Allah amekupa zitumikishe katika kuwanufaisha jamaa zako, kuwanufaisha umma wako, nufaisha ndugu zako. Hauwezi kuwa bosi, una familia ya watu zaidi ya 50, haujawahi kumpa mtaji hata mtu mmoja milioni 20. Kama mtu 100,000, unampa mtu 100,000 leo, nimemsaidia. Saidia nini wewe? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anatuonyesha umuhimu wa wewe kuwa na manufaa katika jamii. Kila mtu ana sehemu ambayo anaweza kanufaisha jamii yake. Kila mtu ana talaa ambayo unaweza ukaitumia kwa kuwanufaisha watu biidhnillahi jalla wa ala. Wewe unaijua kompyuta, wewe nufaisha ndugu zako, wewe ni shoferi. Alkullu fi makanihi, alkullu fi arinihi, alkullu fi majalihi, kila mtu katika majali yake, katika domene yake. Nufaisha umma, nufaisha watu, watu wanufaike. Hata ukifa watu waseme mashaallah, mtu mzima amekufa. Pana baadhi ya watu leo hata wakifa katika jamii ni kama unaondoa, tunaondoa tu, ni mtu ameondoka peke yake. Usikubali ufe kama kapaka kapusi tu, ufe tu, ufe tu, uondoke tu, usahaulike. Kuwa mtu wa kunufaisha watu biidhnillahi jalla wa ala. Mtume wetu Muhammad anaendelea anazungumza, wa ahabbu al-a'mali ila Allah, anamjibu sahaba huyo, anaendelea na miongoni mwa matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha, furaha ambayo unaingiza katika nyoyo ya Muislamu ndugu yako. Furaha, tabasamu yako, sadaka yako, unamwondelea tatizo yake, unakwenda kumsaidia. Furaha, furaha ambayo unaiweka katika nyoyo ya Muislamu, unamfurahisha. Alikuwa taaban, alikuwa mahmum, alikuwa na maproblem, anajiwaza, unakuja unammalizia ile, unamuingizia furaha katika roho yake. Leo hata furaha ambayo haikukosti kitu wewe Muislamu unaibana, hata tabasamu yako unabana, maneno yako mazuri unabana. Wewe unakuwa shari katika umma, kila mwenye akikuona anaona probleme, unakuwa ni mafa. Mtume wetu Muhammad anakuambia muombe Allah akujalie uwe mafatiha lilkhairi maghaliqa lishar, uwe ufunguo wa kheri na wala usi ufunguo wa shari. Leo mtu anajigamba mligala, anakuambia mimi njo mzee wa baraza la fitna mimi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Tabia za kijahilia, unajisifu tabia mbaya kama hiyo. Sururu.
Tunakaribia katika siku ambazo, na sio siku ya Eid peke yake wala mwezi wa Ramadhani peke yake ambao unaweza kuwafurahisha binadamu. Kuwa na tabia ya kumfurahisha ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako wa mtoto, nani jamaa. Ukiweza kumfurahisha mfurahishe katika hali. Kama uko mtu wa serikali msaidie, anahitaji karamu. Kama uko na mali mpe, kama unaweza kumfanyia service mfanyie. Kuwa mtu wa service. Leo Muislamu akikuona na kuona ndani mali, akikuona na kuona hizi za kupapua, utampapuaje? Tumekuwa na akili za kupapua papua, ni wazee, watu wazima na wa vijana, nitampapuaje? Hii karatasi kidogo kwa sababu nitakupapua. Yani akili za ndugu zangu wa Kiislamu, jamii, service, utu muondoka, utu muondoka. Huyu ni mtu wa aina ya kwanza ambaye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amjibu sahaba. Mtu wa aina ya pili ambaye ni mtu bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye Mwenyezi Mungu alimuinua zaidi ya watu wengine. Tumsikie Mtume wetu Muhammad anasema, khairukum, mbora wenu. Sikilizeni mashehe, maimamu ambao wamesoma Qur'ani, wasomi, mashehe, sikilizeni. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimuinua zaidi ya watu wengine. Man ta'allama al-Qur'an, ni yule ambaye atakayeisoma Qur'ani, akaisoma Qur'ani, akaijua Qur'ani, akawa shekhe wa Qur'ani, akaisoma dini yake Allah, wa 'allama, alafu akawa mwenye kuisomesha, akawa anapambana, anaisomesha Qur'ani, anaisomesha sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, anaisomesha Qur'ani, anaisomesha sunna, anaisomesha dini ya Allah. Mwenyezi Mungu ameshakuinua, Mwenyezi Mungu amekuinua. Leo wako wapi wale ambao walikaozisoma Qur'ani, waliisoma dini yake Allah? Tuna mashahada, tuna machetu, wako wapi? Kabla sijaendelea, ongera, tunajipongeza na ongera kubwa jamii ya Kiislamu katika nchi hii Burundi. Mwaka huyu na mwaka jana tuliwapokea vijana wengi biidhnillah, mashehe ambao walikwenda katika nchi ya Saudia wakaisoma elimu, wamerudia juzi juzi, wakapokelewa katika biro ya kadhi wa Waislamu Sheikh Ali Yusompwe, wakapokelewa na mufti. Vijana wengi wamehitimu masomo yao, wamekuja na madiplome, masha Allah tabaraka arrahman, wamemaliza, ya kuonyesha ya kwamba Burundi biidhnillahi jalla wa ala tuko miongoni mwa watu ambao tuna elimu, tunapambana kuitafuta elimu, masha Allah tabaraka arrahman. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala hawa mashekhe ambao walikaomaliza na wale walimaliza kabla yao, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awawekee taufiki katika uwanja wa da'wa, awanufaishe biidhnillahi jalla wa ala, ajalie elimu zao waje kuwanufaisha Waislamu biidhnillahi jalla wa ala. La kuumiza ambalo linaumiza roho ni kwamba tuna mashehe wengi, tuna mwalimu wengi wa Qur'ani, wasomi wa Qur'ani, lakini huyu ubora nadhani hawajaufahamu, hawajauvivre ukweli wa kuuvivre. Mtu umesoma halafu unaikaa, tofauti yako wewe na maamuma wa kawaida hatuijui. Hausomeshagi, hausalishagi, hautoagi dawa, hautoki Bujumbura, umeganda, umeganda. Na anakwambia mimi ni shekhe bana, mniheshimu, mimi ni shekhe. Shekhe hausomeshi. Shekhe fadhila ya kusomesha Qur'ani kama msikitini, wasomeshe vijana suratul Fatiha, sahihisha visomo vya vijana. Mashehe wetu wa Burundi kwa kweli wengi wetu tumekuwa wavivu. Misikiti hapa nyumbani madarasa hayawagi tena. Mashehe tuko bize, shekhe iko bize na kutafuta makamio, shekhe tuko bize na kukusanya mali, shekhe tuko bize na kuinua maetaje. Yani wewe unataka kulingana na mfanya biashara, unataka wewe sawa na Ziranoze, mpambane na Ziranoze.
Sheikh, havitawezekana. Man rakiba farsaini shaqqa rijlai, atakayepanda farasi mbili, moja haita, inabidi upasuke miguu. Haiwezekani Waislamu. Sijakwambia kwamba ni haramu kufanya biashara wala shekhe kuwa technicien huwa na kazi, sisema hivyo, lakini sisi tumekwenda moja kwa moja. Tunajuana Waislamu, mimi ni mtoto wenu, kijana wenu, mtoto wa mjini, tunajuana. Khairukum, njooni mashehe, maduati wenzangu, maulama, njooni tuache chapati na michuzi, imetufanya akili zinaganda. Ukiwaza mawe sana, mipunga mingi, projet nyingi, msikitini havitarienda nacho. Njoo na misikitini leo tunasalishwa na wataksi velo, tunasalishwa na watu. Qurani misikitini mingi, ukisikia misikiti mingi ni Qurani za maajabu ajabu, madarasa hayawagi tena, mashehe vitabu vimejaa vumbi. Njooni turudie katika hadithi ya Mtume wetu Muhammad, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye sisi Mwenyezi Mungu ametuinua kwa Qur'an. Allah ametuinua kwa kuijua elimu yake Allah, elimu ya sheria. Allah ametupa utajiri ambao wengi hatuuoni. Ametubebesha masuhulia ya dini. Hauwezi ukadhalilika ikiwa haujataka udhalilike mwenyewe. Ukawa katika siratul mustaqim, ukaitangaza dini yake Allah, ukawasomesha watu, ukawa mtu wa tauhid, mtu wa kuilingania dini. Mwenyezi Mungu akudhalilishe. Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu Sheikh Yusuf Mahmud. Allahumma arhamhu, Allahumma arhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wath-thalji wal barad wa naqqihi min al-khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma abdilhu daran khayran min darihi. Rahima Allahu Sheikh Yusuf Mahmud. Wala hatopatikanaga Burundi, sio leo wala kesho. Huyu mzee aliitumikia dini yake Allah, alikuwa katika dini, hakuwa katika dini, alikuwa katika dini, alikuwa mbali na madini, alitangaza dini. Allah akamuinua katika dunia yake. Hakusoma Warabuni, hana diplome, hana hivi, wewe unayo, ila kusaidia nini isipokuwa ni udhalili? Ana diplome, hajui Viarabu, wewe Viarabu unavijua, mbona unadhalilika wewe katika hii dunia? Ana degree. Sheikh Albani rahimahullah, Sheikh Al-Albani, nataka mje mnionyeshe degree ya Sheikh Albani. Haya ni miongoni mwa maneno ambayo katika hii nchi yetu yanawaharibu mashehe wengi. Degree hakusomaga Madina, wao ulienda kusoma tunakuona, au ulienda kutafuta mali, wao ulienda kusoma. Tusianze kuchimbana. Tukianza kuchimbana kama wasomi wa dini hapabaki mtu. Tukianza kuchimbana wallahi hapabaki mtu. Sheikh Yusuf Mahmud aliishi katika Mwenyezi Mungu alimuinua, akaishi katika kuinuliwa na Allah, na kifo chake kikawa ni kifo cha heshima Burundi nzima, kifo cha heshima. Mwenyezi Mungu amrehemu ya Rabbal Alamin. Kusema tumpate Sheikh Yusuf mwingine mwa hii nchi, Sheikh Yusuf mwingine, yani mfano wake ni kama mimi Sheikh Ismail, mimi hapa najitolea mfano mimi mwenyewe Sheikh Ismail technicien mimi mwenyewe, yani kuanzia leo miaka yangu 37 leo, kuanzia leo nibaki msikitini, dini teknike niache, nitaweza? Nitaweza bibi? Na wewe utaweza, na wewe utaweza, mimi nitaweza. Niache mayoneze, niache madili, niache teknike, mimi nitaweza, na wewe utaweza, wewe utaweza. Uenda mimi afadhali, wewe utaweza, uenda mimi nikaki na sali, wewe unasali. Pana bahati wewe unasali wewe hata kusali. Tumebakilia ni ushehe wa mitobo na makanzu, lakini wengi wetu tuko pabaya, tunahitajia kurudia kwenye msimamo biidhnillah, tuko pabaya. Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye aliisoma Qur'ani Na yeye akaisomesha biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu yaghfiru dhunuba jami'a. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilayna rasulan faman ata'ahu dakhala aljanna wa man 'asahu dakhala an-nar. Thumma as-salatu was-salamu ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kusaka rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata Mwenyezi Mungu mpaka siku ya Kiyama, wale ambao watakaomfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mpaka siku ya Kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Allahumma amina ya rabbal alamin. Khairun nasi ila Allah, watu bora ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ihesabu nafsi yako na uji, najihesabu nafsi yangu na ujihesabu nafsi yako, huko miongoni mwa hawa watu. Mtu wa aina ya tatu ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtaja katika hadithi, anasema khiyarukum khiyarukum, mbora wenu, mbora wenu, mimi na wewe msikiti, mbora wenu kanzu nyingi, mbora wenu sala nyingi, mbora wenu mwenye kufunga sana, mbora wenu mwenye kuwa na khiyarukum ahasinukum akhlaqa, mbora wenu miongoni mwenu ambaye ni the best inda Allah ni yule ambaye mwenye kuwa na tabia njema na ndugu zake. Tabia njema, unajiweka chini, unakuwa na tabia nzuri na ndugu zako wa Kiislamu na waja ambao unaishi nao na wale wa ndugu zako wa karibu. Tabia njema imekusanya Uislamu wote. Uislamu wote umekusanyika katika tabia njema. Hauwezi kuwa muaminifu wa kweli uko na tabia chafu. Una tabia chafu za kuwadharau watu, una tabia chafu, maneno yako ni machafu, tabia zako ni chafu, una kauli mbaya mbaya, una kiburi, unajiona, unakataa haki, uko mtovu wa adabu. Mimi ni mkosa adabu wa hatari sana. Wewe hauko mwaminifu. Tumsikie mtume wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu mtume wetu Muhammad, anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim. Anamsifu alayhi salatu wassalam, kiumbe bora. Hakika wewe ya Rasulullah una tabia njema, una tabia nzuri. Wewe umesifika alayhi salatu wassalam, kiongozi wako unamkhalifu, tabia chafu. Waislamu baina yetu leo, tabia zetu baina yetu hamna kitu. Waislamu tumekuwa waongo. Ukimpa kazi Muislamu mwenzako ndio muongo wa kwanza. Ukimpa anakupiga. Tunawaamini wasiokuwa Waislamu zaidi ya Muislamu mwenzako. Muislamu mwenzako ndio anaenda kupana, anakupana. Shekhe mwenzako, juzi pana shekhe amenipiga, shekhe mwenzangu nampa amferi, nampa tekniki hapo ndani ya kula. Wallahi wa billah amenipiga, amenipiga ambacho nimetaka kufia mbali. Amenipa habari, ameitaka ndani maji, gari linakataa kuwaka. Shekhe mwenzangu, jamaa imamu, shekhe daia, shekhe ili tekniki weka gari kafira. Shekhe ni aje? Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ndugu yako. Lakini ukienda kwa Karori, mashaallah, Karori sawa, Karori iko sawa. Tabia njema zimepotea Waislamu. Njooni tumuige mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kaifa kana yataamalu ma'a an-nas, namna gani alikuwa anadili na watu, kaifa kana yataamalu ma'a auladihi, namna gani alikuwa anadili na watoto zake, kaifa kana yataamalu ma'a jirani, namna gani alikuwa anaishi na majirani zake, kaifa kana yataamalu ma'a ghairi almuslimin, alikuwa anaishi aje na wale wasiokuwa Waislamu, kaifa kana alayhi salatu wassalam yaishu ma'a almukhalifin, wale ambao wanampinga, wanampiga vita, hawamtaki, wanataka kumuua. Raghma dhalika Anaishi nao kwa tabia njema alayhi salatu wassalam. Mtume wetu Muhammad anarejea Maka, anakuja katika kuifungua mji mtukufu wa Maka, anaingia, anafika katika Al-Kaaba. Wale ambao walikaa mfukuza Maka, wakina Abu Sufyan, wanaona jeshi inaingia, wanasema leo karabai, karabai, huyu jamaa amekuja amejipanga, msisogelee, anakata kichwa. Anakuja alayhi salatu wassalam, anaingia, Mwenyezi Mungu anamfungulia mji wa Makka, anamfungulia nao. Anafika pale, watu wanaonekana wale ambao walimpigaga, walimtesa, walimwaga, anawauliza ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, ni kitu gani mnadhania mimi nitawafanyia leo? Mtu ambaye alikunyanyasa, haujaenda Ulaya huko hapa, alikuwa anakunyanyasa na kudharau, ukaenda kwa kula ugali anasema kijicho, anakushika vibaya taban, hapo wenzako maula yako mkuja na mipunga yako. Ndio Sheikh Ismail leo afu anambia mzee, mzee, kwa hizi imani zetu na hizi imani zetu na kufyeka na gari, hizi imani zetu alifanywa vyote. Hapo anauliza ni kitu gani mna, amekuja kuna nguvu alayhi wakati walimfukuza Madina, anatoka Madina, anatoka Maka na Madina. Wakati alitoka Madina na kuja Maka, alikuja na nguvu na strategy za vita ambazo za kawaida. Mnadhania ni kitu gani mtawafanyia? Wanamwambia wewe ni mtoto wetu, wewe ni mtoto wa ndugu yetu. Wakaanza kumsifu, wakaanza kumsifu. Mtume akawatizama akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, akiwa anawacha huru, yani maana yake sitawapiga wala sitawafanya nini, nawacha alayhi utawezi. Tumsikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inni bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumwa alayhi salatu wassalam nije kukamilisha tabia njema. Alayhi salatu wassalam alikuja kukomplete tabia njema za Kiislamu. Ndio maana Uislamu hapa Burundi haukuingia kwa vita, haukuingia kwa jihad, haukuingia kwa fujo. Ni Waarabu walikuja, hawakuja kama wamisioneri, walikuja kama wafanyabiashara, wakawa na tabia njema na wababu zetu tabia njema nao, wakawatumikisha, wakawapa chakula, wakawapa takrima, wababu zetu wakaingia dini ikaishia hapo. Ndipo Waislamu leo sisi hapa. Uislamu wetu sisi tuliupata kutokea tabia njema za Waarabu. Indonesia, Malaysia, nchi ya kwanza na Waislamu wengi ni Indonesia. Uislamu uliwafikia kwa sababu ya wale Waarabu walienda kufanya biashara, wakaishi nao vizuri biidhnillahi jalla wa ala. Mtu wa mwisho ambaye ni mtu bora mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anazungumza, mimi ni mbora kwa wake zangu, na mbora miongoni mwenu ni yule ambaye atakayeishi na mke wake katika hali nzuri, au kaishi na mke wako na wake zako kwa tabia njema. Leo wake zetu manyumbani kwetu, hali ambayo tunaishi ndani yake sio hali ya kuridhisha. Ndoa nyingi zinaishi katika hali ambayo ni ya kuumiza. Wanaume wamekuwa wangangari, tena kwa mimi ngangari. Huyo sio Uislamu. Mtume anazungumza alikuwa ni bora kwa familia yake, na wewe kama unamwiga alayhi salatu wassalam, kuwa mnyenyekevu na mtulivu na mwenye kuwa na tabia njema na wake zako biidhnillahi jalla wa ala, ili Mwenyezi Mungu atuzidishie baraka katika maisha yetu biidhnillahi jalla wa ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma hadina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana min khairi fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.